Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan, mtangazaji wako kutoka katika chaneli yako pendwa Bambara TV, na hapa nilipo ni Buterere, maeneo ya Samariro. Kama kawaida tunakuja kufanya Bambara na Mtaa, na hapa nimekuja na maswali tu mawili. Swali la kwanza ni taja idadi ya watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na swali la pili ni katika swala ya maiti. Katika swala ya maiti, katika takbira ya pili huwa tunasema nini? Njoo nami ili kupata majibu ya watu wa Buterere. Na wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ningependa kuuliza swali hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wangapi?
Alifariki akiwa na watoto 6.
Basi umekosa. Swali la pili ningependa kuuliza, katika swala ya maiti takbira ya pili huwa tunasema nini?
Subhanallah.
Allahu Akbar.
Basi mmekosa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh.
Naam mzee wangu, hivi nipenda kuuliza nitajie idadi ya watoto wa Mtume. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wangapi?
Kwa kweli hapo sina kumbukumbu. Sina kumbukumbu kabisa, sababu nasoma lakini najaribu kufuata darasa, lakini kumbukumbu ndio siwezi kukumbuka kabisa.
Naam. Naam ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ningependa kuuliza swali hivi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wangapi?
Mtume alifariki ana watoto wa 9.
Wewe ndugu zangu.
Na Mtume alifariki akiwa na watoto wanne.
Basi ningeuliza swali la pili. Hivi katika kumswalia maiti, takbira ya pili watu wanasema nini?
Takbira ya pili. Takbira ya pili dua ama takbira? Takbira ya pili tunasema Allahu Akbar.
Takbira ya pili sijui.
Naam. Nikuulize. Takbira ya pili watu wanasema nini?
Takbira ya pili ni kumsalia Mtume.
Mashaallah. Ndugu yangu hapo amepatia. Na labda niwape tu faida. Swali la kwanza huyu jamaa ameweza, lakini niliwapitisha mmo wote ili nihakikishe kama huyu jamaa atathibiti katika kauli yake. Basi kama nilivyoahidi, alipata inabidi atoke na 2000 hapa, na mwachie 2000. Jana bidi akule 2000 hapa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ningependa kuuliza swali. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wangapi?
Mtume Muhammad anaweza kuwa alifariki yuko na watoto kama wanne hivyo.
Wanne.
Mimi hapo sina jibu hapo.
Na mimi wanne.
Wanne. Basi mmekosa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wa saba.
Wa saba.
Watatu wa kiume, wanne wa kike. Basi hiyo ndio faida ya siku ya leo. Mwenyezi Mungu awalipeni. Na wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ningependa kuuliza swali. Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na idadi ya watoto wangapi?
Uliza ujamaa.
Kuuliza hivi.
Wapi, sina kumbukumbu hiyo.
Hauna kumbukumbu. Wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na ningependa kuuliza swali.
Hivi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa na watoto wangapi?
Sijuzi. Huyo ujuzi sina, muulize jamaa.
Alikuwa na watoto 7.
7.
Mimi naungana mkono na huyu kabisa.
Alikuwa na watoto wangapi Mtume?
Alikuwa na wasaba.
Wasaba. Mtume alikuwa na watoto wangapi?
Saba, mashallah.
Mtume alikuwa na watoto wangapi?
Wasaba kwa jumla.
Namuunga mkono 7.
7. Swali limetokea huku. Mzee alisema 7. Swali la pili nauliza hivi, katika swala ya maiti, takbira ya pili watu tunasema nini?
Takbira ya pili tunamsalia Mtume, Allahumma salli ala nabii.
Naam. Mzee wangu narudi kwako.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad.
Yani kumsalia maiti.
Naam.
Takbira ya pili.
Ya pili.
Mzee wangu
Inakuwaga ni salatu Ibrahimia. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidun Majid.
Mashaallah. Mzee wangu hapa amepata. Swali la kwanza alipata, aliyepata ni huyu. Swali la kwanza aliyepata ni mzee wangu hapo. Swali la pili nimeanzia huku. Aslani tunakuwa tunatoa pesa kwa ambaye alianzia. Kwa hapa mnanikula 4000. Hapa mnakula 4000. Swali moja na wewe. Mwenyezi Mungu awalipeni.
Swali moja la huyu, lingine la huyu.
Hapa tunafanya hivi. Asalamu alaykum. Kipindi huwa ni hivyo tu.
Mbona kuna watu walikuwa na shida na hizo hela mpaka
Naam, kama mlivyoona, na hayo ndio majibu ya watu wa Buterere. Kama mlivyosikia, nyie ndio mliotupa wito, nasi kama Bambara TV tuliitikia. Mimi naitwa Ibrahim Ramadhan na hii ni Bambara TV, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.